Uturuki imetangaza kusitisha biashara zote na Israel kutokana na mashambulizi yake dhidi ya wanamgambo wa Hamas ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 34,000 huko Gaza, na hii ni kwa mujibu wa idara ya afya ya eneo la Gaza. Uturuki imesema inafanya hivyo kutokana na kile inachokiita kuwa janga la kibinadamu linalozidi kuongezeka katika eneo hilo la Gaza. Biashara kati ya nchi hizo mbili ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.8 mwaka 2023. Mwaka 1949, mwaka mmoja tu baada ya kutangazwa kwa taifa la Israel, Uturuki ilikuwa nchi ya kwanza yenye Waislamu wengi kuitambua Israel. Lakini ilipofika mwaka 2010, Uturuki ilivunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel baada ya wanaharakati 10 wa Uturuki wanaoiunga mkono Palestina kuuawa katika makabiliano na makomando wa Israel waliopanda meli inayomilikiwa na Uturuki kujaribu kuvunja kizuizi cha baharini cha Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Uhusiano baina ya nchi hizo ulirejeshwa mwaka 2016, lakini miaka miwili baadaye, yaani mwaka 2018, nchi hizo ziliwafukuza wanadiplomasia wakuu wa kila upande kufuatia mauaji yaliyofanywa na jeshi la Israel dhidi ya Wapalestina, ambapo Uturuki ilikosoa Israel. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekuwa akiikosoa vikali Israel tangu Oktoba 7, 2023 ilipoanza mashambulizi yake dhidi ya Hamas baada ya Hamas kuivamia Israel na kuwaua watu wapatao 1200 na kuwateka wengine wapatao 253. Mwezi Januari 2024, Erdogan aliyafananisha mashambulizi ya Israeli yanayosimamiwa na waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu kuwa hayana tofauti na yale yaliyofanywa na mtawala wa Ujerumani Adolf Hitler. Naye waziri mkuu wa Israeli Netanyahu alijibu kuwa rais huyo wa Uturuki Erdogan awe mtu wa mwisho kuishauri Israel kuhusu maadili kwa kuwa anahusika na mauaji ya halaiki dhidi ya Wakurdi wanaoipinga serikali yake, na pia ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya kuwafunga jela wanahabari wanaompinga. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.